Inayotoka kwa Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu inayafanya yaliyo ya Mungu. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Mamlaka iliyoambiwa uitii ni mamlaka itakayokuamrisha kufanya mema. Hivi mamlaka ikikwambia kula mavi, utatii mamlaka? Kwa sababu mtu anasema haya, tiini mamlaka, mnaenda kinyume na Biblia, ufanye sasa. Umeambiwa tiini mamlaka, mamlaka imekwambia kula mavi, utakula? Mamlaka tunaitii katika mema, yaani vitu vingine tusitofautiane hata na uhalisia, reality ya mwanadamu alikuwaje. Kwa sababu ni kitu tu cha mtu kuhoji kwamba kwa nini rais haujaongelea hiki, ni kitu ambacho mnamtengenezea kosa mtu, umemwamrisha rais. Kwani
Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Niwe hai nisiwe hai, maneno haya yafikirie kwa tafakari ya mbali kuliko ilivyowahi kutokea. Yesu aleisamane.
haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na katika yote haya ambayo yanaendelea katikati yetu, ifahamike jambo moja kwamba hata mkiwa mmeungana kundi la watu wengi kupingana na uhalisia wa neno la Mungu, bado neno la Mungu na Biblia vitabaki kuwa na nguvu ile ile. Hakuna wakati Biblia au neno la Mungu vitapungua au kudhoofika nguvu kwa sababu ya wingi wa watu ambao mmepangana kwa namna moja au nyingine muweze kucomment na kusema kwamba nyie mnapingana na Biblia au mnapingana na neno la Mungu. Tatu wangu leo inasema mtu ataheshimiwa au kudharauliwa kwa yale anayoyafanya. Mtu ataheshimiwa au kudharauliwa kwa yale anayoyafanya, bila kujalisha yeye ni nani. Ataheshimiwa au kudharauliwa kwa yale anayofanya. Ikumbuka jana wakati nazungumzia kukamatwa kakaangu, niliongea na neno moja nikasema hivi kwamba niliongea neno moja kuhusu mtu kudharauliwa au kuheshimiwa kutokana na yale anayofanya. Nikasema hivi, kiongozi maana yake ni mtu ambaye tumemweka mbele ili atusemee, afanye badala yetu. Wakati huo si kana kwamba sisi ni wajinga, wapumbavu, hatuna akili, hatuna uelewa, hatuna ufahamu. Tunao hivyo vyote tunavyo, ila tumemtanguliza mbele. Ndio maana ya kuwa kiongozi, kutangulizwa mbele, kuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanya kwa ajili ya hao watu ambao wamekutanguliza mbele. Ndio maana nikakwambia huwa tunapiga kula ili kumweka mtu ambaye atatuwasilisha, atatuwakilisha kwenye maeneo kadha wa kadha. Sasa kuna maeneo, baadhi ya maeneo ambayo mtu anaweza kawa anafanya vibaya, iwe kwa kutaka au kwa kutokutaka, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, iwe kiko ndani ya uwezo wake au kiko nje ya uwezo wake, lakini anaweza kawa anafanya vibaya, na anachokitaka ni kwamba watu hata tukiona anafanya vibaya tusimwambie kwamba anafanya vibaya, ati kwa kigezo cha kwamba yeye ana mamlaka fulani alionayo. Jambo hilo sio sahihi na halitakuja kuwa sahihi. Sasa mtu mmoja anasema imeandikwa heshimuni mamlaka. Haya, nisome andiko hilo la kwanza la heshimuni mamlaka, kwa sababu mko watu tutawafafanulia mpaka mjue kwamba nyie ni mawakala wa makusudi ya kishetani yaliyo nyuma ya wazungu. Tusome kwanza andiko hilo la heshimuni mamlaka katika Warumi 13. Tusome kwanza andiko hilo, nianze nalo Warumi 13. Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Tutajuaje kuwa mamlaka inatoka kwa Mungu? Mamlaka iliyotoka kwa Mungu lazima ifanye mapenzi ya Mungu, ifanye makusudio ya Mungu. Haya, turudi tu kwenye maana ya kawaida ya Mungu. Yaani tuache maana ngumu au tafsiri ngumu ya Mungu. Mamlaka iliyotoka kwa Mungu inaweza ikamkamata mtu aliyekuwa anahoji kuhusu ushoga. Tufanye alikuwa hakemei, alikuwa anahoji kwamba mbona kiongozi wetu haujatokea? Alikuwa na hoji, tufanye alikuwa na hoji, mbona haujatokea kuongea? Alikuwa na hoji kwa nini au mbona, kuuliza swali. Mamlaka iliyotoka kwa Mungu inaweza ikamkamata mtu kama huyo. Au tuulize swali, ushoga ni mapenzi ya Mungu?
USHOGA, swala la mapenzi ya jinsia moja ni mapenzi ya Mungu hiyo. Haya, tuache hilo. Mbili, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Sasa tunaelewana, yani usitafsiri maandiko kwa maana yako wewe ya kichwani ya wazungu. Twende mstari wa 3 hapa hapa, Warumi 13 mstari wa 3. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Uniambie, mtu kuhoji kwa nini haujaongea, kuna tendo gani baya pale? Kuna ubaya gani amefanya? Kuna dhambi gani amefanya? Haya, wale ambao klipu zao zilionekana ni mashoga, wale wamekamatwa, wamewekwa lock up ya wapi? Yule mzungu aliyeonekana kabisa anafundisha watu USHOGA, yule amekamatwa, amewekwa lock up ya wapi? Kwa sababu yule anafanya kabisa hicho kitendo, amethibitishwa, amekamatwa, ameweka lock up ya wapi? Haya, yule mwandishi wa habari aliyetoa zile data, Catherine Kahabi, amewekwa lock up ya wapi? Amewekwa lock up ya wapi? Wapi amewekwa lock up? Amefungwa kwa sababu ya kutoa habari za mashoga. Amefungwa wapi? Kama hajafungwa wale mashoga, mamlaka iliyotoka kwa Mungu inafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mamlaka iliyotoka kwa Mungu haifanyi chochote inachotaka kwa makusudi ya wazungu. Kwa sababu tukatae tukubali, hata kama tukasema tuletee ushahidi, haya ushahidi hatuna, lakini mwisho yote ni kwamba hivi vitu havikuwa tamaduni zetu, havikuwa asili zetu. Alete ushahidi. Ukitaka ushahidi turudi nyuma mwaka 1980 kulikuwa kuna USHOGA Tanzania. Turudi mwaka 1990 kulikuwa kuna USHOGA, 2000 kulikuwa kuna USHOGA. Na kama ulikuweko, kilikuwa ni kitu cha aibu au kilikuwa ni kitu cha watu kufanya waziwazi na kutoka mitandaoni kulalamika tunahitaji haki za mashoga, na wengine kutoka kusema nitatetea haki za mashoga kwa kuwa USHOGA ni kuwa kama na nywele za kipilipili. Kilikuwa ni kitu ambacho kiko hivyo. Kilikuwa kina promo hivyo, kinakuwa promoted kiasi hicho. Kama akikuwa promoted lazima tukubali. Ndio maana hata rais alisema kwamba hizi ni tamaduni za magharibi, tusiige vitu vya magharibi. Maanake na yeye anakubaliana kwamba vitu hivi ni vitu vya magharibi, vitu hivi sio asili ya mwanadamu alivyotakiwa kuwa. Sasa kama anakubaliana na hilo, basi ingewekwa sheria kali. Ndio maana niliwaambia kwamba Tundu Lissu anasemaje? Viongozi wa serikali mnasema kana kwamba ninyi mko kinyume na USHOGA. Aliuliza swali, mara ngapi mmekamata hao mashoga? Mmewachukulia hatua gani ili na wengine washike adabu? Nirudi kwenye andiko langu. Mamlaka inayotoka kwa Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu inayafanya yaliyo ya Mungu. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema. Manake mamlaka iliyoambiwa uitii ni mamlaka itakayokuamrisha kufanya mema. Hivi mamlaka ikikwambia kula mavi, utatii mamlaka? Kwa sababu mtu anasema haya, tini mamlaka, mnaenda kinyume na Biblia. Mamlaka imekwambia kula mavi. Haya, wewe ambaye unasema tini mamlaka, wewe mamlaka ndio imekwambia tufanye. Sasa umeambiwa tiini mamlaka, mamlaka imekwambia kula mavi, utakula? Mamlaka tunaitii katika mema. Yaani vitu vingine tusitofautiane hata na uhalisia, reality ya mwanadamu alikuwaje. Kwa sababu ni kitu tu cha mtu kuhoji kwamba kwa nini rais haujaongelea hiki, ni kitu ambacho mnamtengenezea kosa mtu, umemwamrisha rais. Kwani nyinyi hamjui raia anaweza kumwamrisha rais? Ni kuhoji, lugha tu ndio zinaweza kawa kwamba mtu kusema toka waziwazi, hiyo ni lugha, ila lugha hiyo nyenye mnafahamu kwamba nia yake ilikuwa ni kuhoji, ila kwa makusudi kabisa mnatafuta sehemu ambako kaneno fulani kusema toka waziwazi ndo kaneno kumkamatia mtu na kumfungulia kesi. Haya, kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Ukitaka kuamini kwamba mliyemkamata alikuwa anatenda mema, onyesheni baya aliyofanya. Jamii inamshuhudia uzinzi wapi? Inamshuhudia ulevi wapi? Mbona kuna watu ambao wanashuhudia matendo mabaya wazi wazi? Haya, hao wameshuhudiwa USHOGA wazi wazi kulingana na Biblia, kulingana na Qur'ani. Hakuna Mungu anayeruhusu kufuru kama hizo. Kwa nini watu kama hao msiwakamate sasa? Kwa sababu wenye mamlaka hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Wenye mamlaka huwatisha watu kwa sababu ya matendo mabaya. Haya, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Lakini hapa tulipofika sasa, wataka usimwogope mamlaka, kuwa chawa, comment kwa kutofautiana na neno la Mungu. Wenye mamlaka ndio utapata sifa kwake. Sema mmeupiga mwingi, kwa sababu Ambaye sasa anapata sifa kwenye mwenye mamlaka ni yule ambaye anasifia hata mahali ambapo hapakuwa pakusifia, anasifia hata mahali palipokuwa pakuhoji, anasifia hata mahali palipokuwa pakuuliza. Anaendelea mbele. 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Kwa hiyo mwenye mamlaka anakuwa mtumishi wa Mungu kwa kusikia watu wanaofanya ushoga na kuwaacha, yani kuto kuwachukulia hatua yoyote. Tafsiri ya ile andiko ilikuwa tutii mamlaka katika mema. Lakini Biblia hii tunayosoma, watu wa Mungu kabisa walikuwa na uhalali wa kuhoji, walikuwa na uhalali wa kusema maeneo ambayo hayakuwa sawa. Mimi nashindwa kuelewa watu ambao mnasema sasa, jamani, msikemee, msiongee makosa yenye mamlaka. Nyie watu, ni kweli tunaweza kufa katika kile ambacho ulimwengu unaita kwamba ni ujinga, lakini uhalisia wa neno la Mungu, mtu wa Mungu kabisa hakuwahi kukaa ndani ya nchi mahali popote penye uovu akakaa kimya. Huyo sio mtu wa Mungu, huyo sio mtu wa Mungu, huyo ni kibaraka wa wazungu au kibaraka. Huyo sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kabisa, Biblia hii tunayosoma ni Biblia ambayo watu wa Mungu walipitia kadhia za namna kadha wa kadha kwa sababu ya kuongea makosa yenye mamlaka. Makosa yenye mamlaka haya tufanye. Hakuna makosa mliofanya, tufanye hayapo makosa mliofanya. Turudi kwenye uhalisia. Watu wametolewa data zao, hawa ni mashoga, huyu anafundisha watu ushoga. Mmewachukulia hatua gani? Alimadamu hamjawachukulia hatua, sisi kama wananchi lazima tupate shaka, kwa sababu watoto wetu wanaishi kwenye jamii, watoto wetu wataharibiwa na hao watu, watoto wetu watageuza mashoga. Sisi kama raia lazima tuongee, sisi kama watu wa Mungu, watu ambao tumepewa wajibu ya kuongea, kuonya, kukaripia, kuongea kila mahali penye uovu, kupiga kelele kila kwenye uovu, lazima tuseme kwamba hapana, mtatugeuzia na watoto wetu kuwa mashoga. Baadaye wataanza kutoa haja kubwa mfululizo mahali popote wanapokuwa, wataanza kuvaa pedi, mwanaume, mtoto wa kiume aanze kuvaa pedi, vitu ambavyo haviingia akilini. Hatuwezi tukawa tuna utu kabisa na ubinadamu tukakaa kimya kwenye vitu kama hivyo, na mtu akiongea mnamarrest, mnamkamata. Unafikiri sisi tutafanya nini? Sisi lazima tuhoji kwamba kwa vyote vile mko upande wa hawa ambao wanataka ushoga ustawi. Kwa sababu gani? Yesu anachosema kwenye Biblia ni kwamba wale ambao wanafanya, yani wale ambao hawako kinyume chetu, wako upande wetu. Ukishaona mtu amezungumzia, amehoji tu, amehoji kwamba sasa tuliye kuweka mbele yetu, mbona wewe hauongei sasa? Hauongei wakati sisi tunalalamika huku chini. Wewe ndo una mamlaka, una nafasi, una sauti, una mamlaka ya kusema jamani, kitu fulani 1 2 3 marufuku, atakayeonekana anafanya hivi adhabu yake itakuwa 1 2 3. Mwenye mamlaka amekaa kimya kuhoji tu kwamba jamani, watoto wetu sasa watageuka mashoga, unaonekana unakosa. Alafu mnachotaka ni kwa kumkamata huyo mmoja na wengine tukae kimya kwa kigezo cha maandiko yaliyotafsiriwa kwa tafsiri za wazungu kwamba TIINI mamlaka. Hapana, mamlaka sio hiyo. Tutafafanua haya maandiko hadi mtajua. Kweli mtatukamata, kweli mtatufunga, lakini sio kosa, sio kutufunga kule. Swala ni kwamba hayo maandiko kwanza wanaofafanulia wanawafafanulia kwa msaada wa wazungu. Tunamsoma Yohana Mbatizaji alikemea maovu yote ambayo Herode alifanya. Herode ni mfalme. Yohana Mbatizaji alikuwa anakemea kila baya ambalo Herode mfalme analifanya. Luka 3 mstari wa 18. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode alipokaripiwa, alikaripiwa, sio aliambiwa toka, alikaripiwa, alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Kwa haya ambayo sisi tunakuta walokole ambao mnasema hapana, hayo mambo sijui, hayo mambo hayahusiani, Kwa nini mnaongelea viongozi? Injili sio hiyo. Imeandikwa kwamba wahubirini watu. Kwa tuwahubiri watu wapi? Yaani tuwahubiri watu waache ushoga wakati kuna mtu anayo mamlaka ya kusema ushoga marufuku. Si tuanze kuhubiri kubeba spika kutoa jasho. Ndio maana nasemaga ulokole unakaribiana sana na uchizi. Yaani vitu ambavyo vinaweza vikawa control kwa akili za kawaida. Sisi tuanze kuomba Mungu. Bwana, ondoa roho ya ushoga ndani ya Tanzania. Hapana, dhambi mtu anaacha kwa kupewa adhabu, ndio maana dhambi. Dhambi mtu anaacha, yani dhambi mtu anaweza kaacha kwa kupewa adhabu. Ndio maana majeshini kule, majeshini mtu akipita pale amelewa pombe, anaanza kupiga kelele kwenye kambi ya jeshi.
Wanajeshi hawaanzi kwenda kupiga goti. Hey, Bwana, Bwana wa majeshi, huyu mtu mlevi aliyelewa pombe muondoe hapa. Wanakamata, piga adhabu ya kutosha. Kwa ile adhabu tu mtu haanzi tena kupita kwenye kambi ya jeshi ovyo ovyo. Kwa nini? Anafahamu nikipita hapa kizembe kizembe nitakamatwa, nitakula adhabu, nitakula kichapo. Ndio maana kuna baadhi ya wananchi walicomment kwenye ile clip kwamba serikali ituruhusu tukimwona shoga achapwe fimbo nyingi hadharani ili na wengine wasifanye kufuru kama hizo. Sisi tuone mambo yanayoendelea, kuna mtu ana uwezo wa kuongea hilo jambo, alafu sisi tuanze kukemea katika ulimwengu wa roho. Kama mhubiri mmoja, roho za ushoga tunazikemea, tunazivunja. Wewe hatuvunji sisi, nikwambie, hatujafundishwa ulokole wa kichizi kiasi hicho. Biblia tunayosoma sisi sio ya kichizi kiasi hicho. Sisi tunasoma Biblia ambayo kosa mtu amefanya unamkemea, kosa mtu amefanya unampa maelekezo, unampa maelekezo, bwana, hapa kinatakiwa kitu hiki hiki na hiki. Maana ya kuwa kiongozi ni ili watu wa Mungu, kwenye Biblia tunayosoma watu waliongoza kwa neno la Mungu, watu waliongoza kwa kauli za watu wa Mungu. Walipoona nchi inaenda kwa namna ambayo haitakiwi, waliongea. Walipoona nchi inaenda kwa namna, walitoa kauli kwamba jamani, sisi kama watu wa Mungu tunavyoona nchi inaenda kuzama. Kwani mashehe mangapi wamekemea ushoga? Au nikuwekee clip hapa za mashehe waliokemea ushoga? Waliokemea ushoga kusema atakayepitisha ushoga nchi hii, subhana nakwambia aje nipate hapa. Mashehe mangapi wamekemea kwa lugha gani ngumu? Mimi hapa siongei kitu dini. Naongea kitu uhalisia. Naongea kitu uhalisia. Moja kati ya Shehe Serusaganya nimeshawahi kumsikia kwa kinywa, kwa masikio yangu anakemea kusema atakayeruhusu ushoga ndani ya nchi. Nikwambie, alimadamu mtu haujakemea, wewe uko wapi? Kwani uko katikati katikati? Kwani uko katikati katikati? Ndio maana tunahoji kwamba ongea ili tujue hujaruhusu, kwa sababu mtoto anapokuwa anaona baba yake, mtoto baba au mama anapokuwa anaona mtoto wake ameanza tabia ambazo hazifai, huwa anakemea waziwazi. Umalaya nyumba hii hapana, huwa anakemea wazi wazi. Ndio sifa ya mzazi, ndio sifa ya mzazi, sio tu kama mzazi, pia kama kiongozi mkuu wa familia. Mimi nikwambie, hautaheshimiwa kwa sababu tu wewe una cheo fulani, hata kama wewe unakaa unafanya kwa maslahi zako binafsi, hautaheshimiwa kwa sababu hivyo. Kodini watu idadi yoyote waje kucomment. Mnapingana na mamlaka. Kodini watu idadi yoyote ya watu waje kucomment, ila bado tutaongea. Mnapingana na mamlaka, kwani baba yako akikosea ndo umheshimu? My dear, heshima ya mtu ni kwa yale anayofanya. Heshima ya mtu sio umri wake. Heshima ya mtu sio ana cheo gani. Heshima ya mtu sio waziri, sio anatembelea gari gani. Heshima ya mtu ni yale anayofanya. Yale anayofanya anaweza kumheshimisha, yale anayofanya anaweza kumsababisha adharaulike, awe wahovyo. Sasa najua watu mnasaidiwa na tafsiri za wazungu kwamba hapana, hubiri injili watu waokoke. Waokoke ili yani waokoke alimadam dunia inaharibika. Yeyote utakayemhubiria aokoke lazima atarudi nyuma tu, kwa sababu watu wanaporudi nyuma hawashawishiwi na watu wema, wanashawishiwa na waovu. Kwa lazima tunahubiri injili, turudi tena kuambia uovu katika jamii. Hapana, tunatamani nchi yetu ingekuwa nchi ya Mungu. Tunatamani nchi yetu ni nchi ambayo Biblia na Qur'an ndio ingekuwa miongozo ya kiwango cha juu kuliko miongozo yote. Soma sheria za mitandao. Sheria zipi ndugu? Kulingana na sheria hakuna jambo utakalofanya kibiblia ukapata sheria alipo. Ndio maana watu wa Mungu always walionekana mambo wanayofanya ni tofauti na jamii inavyotaka. Jamii ilitaka wote tuseme tunaupiga mwingi. Jamii ilitaka wote tuseme kweli unafanya vizuri. Hapana, hatutasema unafanya vizuri hata katika maeneo ambayo kuna hatari na umekaa kimya. Maeneo yenye hatari wote tunapiga yowe, tunapiga kelele, jamani simba ameingia humu ndani tukimbie. Simba ameingia humu ndani tujihadhari. Nyoka, kuna nyoka humu ndani tujihadhari. Tunapiga kelele wazi wazi. Sio tu tunapiga kelele kwa kusema jamani tujihadhari na tamaduni. Tunaongea wazi wazi, ni kweli ni hatari kwa namna kadha wa kadha, lakini bado huwa tunatakiwa tuwajibike maeneo ambayo tunatakiwa kuwajibika. Nikusomea Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 28 nikiwa namaliza kwamba Sulemani hakuheshimiwa kwa sababu ile hekima ya kukaa kimya. Eti hekima ni kukaa kimya. Hekima ni kukaa kimya wapi? Sulemani hapa hakukaa kimya. Hii kesi ya wamama waliomletea hapa kuhusu watoto, hakukaa kimya. Sulemani aliongea, aliamua, ila maamuzi yake yalikuwa ni maamuzi yenye hekima. Ndo aliheshimiwa kwa maamuzi aliyofanya. Hakuheshimiwa kwa sababu ya kukaa kimya. Bwana, muheshimu, heshimu mamlaka. Tunaheshimu katika mema, tunaheshimu Katika vitu bora, katika vitu vya ufanisi wa hali ya juu ambayo hiyo mamlaka itavifanya. Wafalme wa Kwanza 3:28. Israeli wote wakapata habari ya hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamuogopa mfalme. Wakamuogopa mfalme. Sio Israeli wote wakapata habari ya ukimya ule aliyokaa Sulemani. Hapana. Hekima ni kufanya vitu kwa usahihi. Sababu hauna hekima. Hekima ni kufanya vitu kwa usahihi. Hekima ni kufanya vitu vinavyotoa matokeo chanya, matokeo bora, matokeo yenye faida, matokeo yasiyo na majuto ya milele. Sasa nimejibu kwa kipande watu ambao mnasema bwana, hata kama mwenye mamlaka akikosea, hata kama baba yako akikosea, baba yako akikosea, kwanza baba yako si nani, mtu huheshimiwa na udharauliwa kwa yale anayofanya bila kujalisha ni baba, ni mama, ni nani. Ndio maana wakati mwingine baba huyo anaweza akalewa pombe akaanza kutembea uchi mtaani. Baba huyo akilewa pombe akaanza kutembea uchi mtaani, kuna watu wa umri mdogo kuliko yeye wataanza kumdharau. Ona, baba mzima unafanya haya kwa nini? Kwa sababu pale alipo, hali aliyonayo, hawakutegemea awe ni mtu wa kufanya yale. Vile alivyowategemea awe ni moja kati ya mtu wa kufanya mambo yenye akili, yenye ufanisi, yenye ubora wa kiwango cha juu. Sasa vyovyote vile, lakini wewe jua mtu huwa anaheshimiwa na kudharauliwa kwa yale ambayo anafanya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Siku za kuishi kwetu, uovu hautakuwa na nafasi kwenye jamii kwa namna yoyote. Heri kila mtu ambaye atafungwa, atateswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake za kuishi katika ulimwengu unaoamini kwenye uovu tu. Baada ya tabu zake za kuishi kwenye ulimwengu ambao unaamini wabaya tu ndo ambao wanatakiwa waishi, ila mwema anayefanya mema, anayetenda mema, anayeongea mema, anayehamasisha mema hataki kuishi, apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.
Kuhukumu ulimwengu, anarudi, hata nyamaza kwa watu wake wa Tanzania na Waafrika wo. Mimi mbarikiwa wenda natangulia, na nikitangulia bado watapona wengi, kwa sababu ya jinsi nilivyofurukuta nikiwa duniani. Na nisipotangulia bado watapona wengi kwa kuishi kwangu. Kila jicho litaona atakayo yafanya, atakapolipa kisasi, hakimu wa kweli atakapotoa hukumu ya kweli.